Lakini usipokuwa na maono utashuka chini.
Vision. But when you don't have a vision, you lower yourself.
Mtu wa kazi ambaye anaokupikia ndio tambia siri ya nyumba yako.
Your servant who is cooking for you is the one who share the secret of your house.
Halo?
Hello?
Mtu unaolipa ndio utakuwa unalilia.
The one you are paying is the one you'll be crying to.
Hey. Hey. Kuna kijana ninafurahia.
There is a boy that makes me happy.
Joshua 1:1.
Joshua chapter 1 verse 1.
Sikilia Joshua 1:1 anasema nini?
Listen to Joshua chapter 1 verse 1.
Kile ninachokuambia sasa hivi.
What I'm telling you now.
Sehemu ya wazazi ni ya maana, sehemu ya wachungaji ni ya maana.
The portion of a parent is so important. The portion of a pastor, who is a spiritual father.
Baba yako wa kiroho ni nani? Amen.
Amen.
Baba yako wa kiroho ni nani?
Who is your spiritual father?
Unasikia huyo mama anasema, mtoto alipokuwa mgonjwa, niliposafiri nikaita baba.
You hear this woman say, when the child was sick, when I travel, I call Papa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ni baba yangu.
Because he's my father.
Hivi wangu sione viko sawa.
This level, I don't see things are okay.
Hii ninaona kwamba kuna spirit.
I'm seeing that there is a certain spiritual thing, wrestle.
Mambo ya kiroho inapambana na watu wa kiroho.
People are spiritual.
Hata kama ninajua kuomba, lakini viwango vimefika.
Even if I know how to pray, but the level I've reached, I have a father.
Nina baba. Nina baba.
I have a father.
Ni baba yangu, ninajivunia na yeye.
He's my father. I'm proud with him.
Ni baba yangu.
He's my father. Oh yes.
Akiona namba yangu ataniita.
He must receive my call.
Wewe ukipika tu mimi nitasema hao ni wananisumbuaka. Kwa sababu namba yako sijui.
Because I don't know your number.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Nipepe kwa ajili la Yesu.
Wave at me in the name of Jesus.
Umuulize babako wa kiroho jina ni nani?
Ask your neighbor, what is the name of your spiritual father?
Kama uko na shida na baba yako wa kiroho, enda tengeneza na yeye.
If you have an issue with your father, spiritual father, go and amend. Oh yes.
Kama ulimwongea kwa vibaya akakuwekea mkono, ni moto, makaa ya moto.
If you speak evil and he laid hands on you, it's a burning charcoal.
Enda, usiogopi, ongea na yeye.
Go. Don't be afraid. Speak to your father.
Niliwaambia sijui kama wiki kama ni Jumapili, mimi niko hapa, niko bank, niko na siri za watu.
I'm here. I'm a bank. I have the secret of people here.
Hata mke wangu vile akupale, nimwambie maisha mambo ya huyu siwezi, siwezi.
Even the way the mama is there to share the issues of this, I can't. I can't share it out.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kanisa hii ako na wabeste wake.
Because this church is having the friends.
Eh? Na ule best ako na beste wake.
And the friends, they are having best friends.
Na yule best ako na beste wake.
And that best friend has the best friend.
Hii mambo itenda ipate ule mtu, atanionaje?
This thing will rotate and get to that person.
Mimi ndio nitapoteza.
I'm the one who will lose. Amen.
Uliza hata watumishi wa Mungu wale tuko nao karibu.
Ask the servants of God who are near me.
Nikijaribu mtu anaongea mambo ya mtu na wakemeaka.
When I see somebody speaking about, I do rebuke them. Amen.
Ha? Mimi si rafiki yako. Kama tuko pamoja, elewa ya kwamba baraka yangu iko kwa huyu mzee.
If you are together, I understand that my blessing is in this man.
Nikimuweka rafiki sitabarikiwa.
When I put him as a friend, I'll never be blessed.
Muelewe hivyo.
Understand so. Amen.
Angalia Musa alipoenda mlimani,
Now look. When Moses went to the mountain, he went with two people.
alienda na watu wawili, si wote.
Not all.
Musa alienda na Aroni na nani?
Moses went with Aaron.
Uria. Ni Uria ama?
Hur.
Eh? Kwa sababu gani?
Why?
Walijua harufu ya makwapa ya Musa, kama ameoga, kama amenoa, kama ikwaje, walivumilia.
They knew the smell of the armpit of Moses. If he's showered or is shaved, they persevered the smell.
Ndio kwa maana walikuwa pamoja na yeye, ndio kwa maana walipepeleleza kujua kwamba huyu mtu akifanya hivyo njoo watu wanapiga, akishusha ikumaanisha kwamba tumsaidie huyu mtu.
That's why they were together. They investigated to know that when this man does like this, these are the people. When he lowered their hands, it means, let us help this man.
Kama uko karibu na baba yako wa kiroho, kuwa msaada, weka jiwe yako katika maombi yake.
If you are near with your spiritual father, be an help. Put your stone there in his prayer.
Weka jiwe yako katika maombi yake.
Put your stone in his prayer.
Weka jiwe yako katika maombi yake.
Put your stone in his prayer.
Weka jiwe yako katika maombi yake.
Put your stone in his prayer.
Weka jiwe yako kwa maombi yake.
Put your stone in his prayer.
Watu wanapoona ushindi wanasema na Musa, lakini si Musa, ni wale waliokuwa karibu na yeye.
When people see victory, they say Moses, but not Moses. Are those who are near him.
Kwa hiyo amuko karibu na mimi kwa ajili nyinyi kuwa vinywa vya watu.
Now you are not near me in order you to be people's tongue.
Never.
No, yes.
Na nyinyi watumishi mnaofanya huduma kuchukua mambo ya kanisa kwenda kumanyumba na watoto wenu, Mungu awabadilishe.
And you servants who are doing ministry, to take the issues of the church, to go on their houses with your children. May God change you. Amen.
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 Mambo ya kanisa inaingiza mlango wa laana kwa maisha, kwa sababu ni mambo ya roho.
The issues of the church opens a door of curses because these are the things of the spirit.
Amen.
Amen. Wave at me, please.
Amen.
Wave at me, please. Amen.
Kitabu ni cha Yoshua 1 kuanzia penyewe. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni,
Sikiliza, Biblia inasema nini?
mtumishi wa Musa.
Baada ya Musa kufa, acha nikwambie kwa njia nyingine
After the death of Moses, let me tell you, in other words,
tunaweza kuwa viwango moja.
we can be of one level.
Unaona vile tuko hapa tumesimama naye.
You see the way we are standing.
Kwa hiyo huyu hawezi kutumika.
Now this one cannot serve.
Unaona?
You see, he cannot serve.
Hawezi kutumika. Presence yangu hawezi.
My presence, he can't.
Inatakiwa mimi nipande.
I'm supposed to raise standard. Amen.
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 Kama unataka kunyelewa, Musa inatakiwa akufe ili Joshua aonekane.
If you want to understand me, Moses is supposed to die so as Joshua to be seen.
Elisha na Eli.
Elisha and Elijah, Elisha was in order to know Elijah, even to wash his clothes, inner clothes.
Elisha alikuwa kwa ajili ya kujua Eli hadi kumwoshea na nguo yake ya ndani. Kwa ajili Elisha afanye kazi, inaomba Elisha amwangalie Eli, akuwe mtiifu kwa kile alichoomba.
In order him to work, request Elijah to examine him, to be obedient to what he requested.
Ninapopanda unyangalie.
When I'm raising, look at me.
Unyangalie.
Look at me when I'm...
Ni kumaanisha kwa ajili Elisha afanye huduma, inatakiwa Eli apande viwango.
It means that in order Elisha to do the ministry, is supposed to raise standard.
Kwa mitume wafanye huduma, inatakiwa Yesu apande.
To the disciples, to do the ministry, Jesus Christ is supposed to ascend.
Lakini kama umenyiweka viwango vyako, never.
But when you put me to your level, you can't. Wave at me, please.
Sasa sikiliza, baada ya kufa kwa Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua.
Now listen. After the death of Moses, the servant of God, the Lord told Joshua, he started speaking because Joshua was obedient to Moses.
Ndipo Mungu akaanza kuongea, kwa sababu Joshua alikuwa mtiifu kwa Musa. Wewe una mtiifu kwa mchungaji, kwa wazazi hauko mtiifu, kwa mchungaji hauko mtiifu.
You are not obedient to your pastor. To your parents, you are not obedient. To your pastor, you are not obedient.
Angalia sasa maisha unayo.
Now examine the life you are having.
Mwana wa Nuni ni kumaanisha kwamba nusu ya baba ina maana.
The son of, it means the half of the father is so important.
Mwana wa nani?
The son of Nun, the servant of Moses.
Wa Nuni, mtumishi wa Musa. Hiyo. Kwa hiyo Musa ako ndani yake, Nuni ako ndani yake.
Now Moses is in him. Nun the father is in him.
Ndipo wakampa miandiko uitafakari usiku na mchana ili uweze kwa yote.
That's when was given the scriptures to meditate day and night, so as to be able in everything. Amen.
Usipokuwa mtiifu na hiyo miandiko hautaweza.
When you are not obedient to the scriptures, you cannot be able. Amen.
Sheria ambayo nilipea mtumishi wangu, ambaye mafunzo aliyokupa ndio hii, ndipo utakuwa pamoja na wewe.
The law that I gave to my servant, the teaching you have given are this one. That's when I'll be together with you.
Uko pamoja na nani?
Whom are you together with? Wave at me, please. Yeah.
Amupende mafunzo.
You don't like teachings?
Amen.
Amen.
Ambie jirani wako, nina neema, nisipobadilika shetani amenifuata.
Tell your neighbor, I have grace. When I don't change, the devil is following me.
Mwambie tena, nina neema, nisipobadilika shetani ameniwinda.
Tell your neighbor, I have grace. When I don't change, the devil is overtaking me.
Lakini leo mlango wake ninaifunga kwa jina la Yesu.
But today, though I'm closing in the name of Jesus. Amen.
Pigie Yesu makofi.
Love to Jesus. Amen.
Ayeye, mafunzo inanifanyaka vizuri eh? Ndio kwa maana nahangaikaka sana. Lengo langu ni mafunzo.
My main reason is to teach you.
Na sishibe kufunza.
I'm not satisfied to teach.
Sishibe. Ukisema jioni tukuja na ibada, utaona nimegusa vitu vingine tena na unabarikiwa.
When you say to come evening, you'll see me touching on different things and you'll must be blessed.
Tafakari neno la Mungu.
Meditate God's word, the law God has given to you.
Sheria Mungu ameikupa, itumie na utaona mafanikio.
Apply and you'll see prosperity.
Amen.
Amen.
Nani anakubali?
Who is ready?
Nani anakubali?
Who is ready?
Kaswali kidogo ka ujinga.
A stupid question.
Ile ka ujinga tu eh? Nani
Who?
ambaye ako katikati yetu hawako uhusiano mzuri na wazazi wake, njapo ni mama, njapo na baba?
Who is in our midst? Does not have a good relationship with his or her parents? If it's your mother, if it's your father.
Kuja,
Come please.
ninataka siku ya leo
I want you today,
hii neno ifanya kazi, kwa sababu si mlango wa baraka, ni mlango wa laana.
this word to work in you, because not the door of blessing is the door of curses.
Na shetani analeta haya kwa sababu gani?
And the devil brings this. Why?
Wewe ni baraka.
You is a blessing.
Lakini haujui.
But you don't know.
Haujui.
You don't know.
Na huku kanisani unapingana na wazazi, mnapigana na wazazi, mnatusiana na wazazi, mnabadilishana na wazazi.
And you're in church. You do exchange words. You fight with your parents. You abuse your parents. You exchange words with your parents.
Hawa ndio Mungu wako.
These are your God, your second God.
Kisika ni utatii Pastor Dudu, ijapo wazazi waliokuzaa haujawatii.
In which way can you obey your pastor? If your parents who bear you don't obey your parents.
Walishika sheria.
They took all of the law.
Mama machungu.
Bitterness in your mother.
Si ni mimba ya leo. Mimba ya leo imekuwa ya kizungu, imekuwa ya digital.
The pregnancy of today. Pregnancy of today is digital pregnancy.
Inaanza kusema uniletee chips, chocolate, nyama choma, hiyo kuku mzuri.
Start saying, bring chips for me, chocolate, roasted meat.
Lakini mimba yetu sisi, wazazi wetu walikuwa wanakula makaa, wanakula mawe, wanaenda kuikaa kwa choo,
But pregnancy, our parents used to eat charcoal. They used to eat stones. They used to dwell in toilets.
wanakula tu samaki ambazo tumeoza.
They used to eat fish which are rotten.
Njoo sisi tumezaliwa.
That's when we were born from that.
Lakini ya leo hawa wadada na mimba, twende swimming, twende swimming.
But for today, the sisters who are pregnant, let us go for swimming.
Na kimimba hivi unaenda swimming.
With pregnancy, where are you going with?
Mimba yetu, wazazi wetu hawakuwa wanazurura zurura usiku.
Our parents were not moving around.
Wazazi wetu walikuwa wanaogopa kwa sababu mke wa mimba anawindwa na mapepo kwa kile umebeba.
They used to fear because somebody is pregnant. They look after him for what you are carrying. They are after you.
Wamejitunza ili wewe ukue.
They have been taking care in order you to be.
Usiangalie udhaifu wao.
Don't look upon their weakness. Amen.
Hata ni walevi, ni wazazi wako.
Even if they are drunkards, they are parents.
Hata baba yako ameoa wanawake wingi, si ni sia yako.
Even your father is having many wives, not your issue.
Yeye ndio anatafuta kile moyo wake unapenda.
Amen. He's the one who is looking for what his heart loves or desires.
Kwa sababu anatesa mama yangu, anatesa baba yangu.
Because my mother is suffering. My mother is suffering.
Mama yako ndio alipenda.
Your mother loved him.
Hello?
Hello.
Mungu wangu awasaidie.
May God help you.
Nimeishi tu kwa sababu sijafika namba 2, namba 3.
I feel because I have not reached the point number 2 or 3, but obedience.
Lakini utiifu, utiifu, mpendwa, toa nitakula.
Obedience. Brethren, give, I'll eat.
Lakini usipotii wazazi wako, kunguru itaua macho yako.
But when you don't obey your parents, raven will eat up your eyes.
Lakini leo Mungu wa neema awaone.
But today, God of grace to see you.
Mungu wa neema awapiganie.
God of grace to fight for you.
Mungu wa neema awasafishe.
God of grace to sanctify you.
Mungu wa neema awasamehe.
God of grace to forgive you.
Mungu wa neema awavike mavazi ya harusi ya heshima.
God of grace to make you to wear garment of wedding, garments of honor.
Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Amen. Oh God.
Watu wamejipata kwa hekalu la Bwana, wamevua laana kuliko kuwa na baraka.
People have found themselves in the temple of God. They are wearing curses instead of having blessing.
Lakini siku ya leo ninapokuwekea mkono sasa hivi, Mungu anashusha hiyo hasira iliyokuwa ndani mwako ya kutunza yale machungu, ya kutunza yale mabaya yaliyokuwa ndani ya moyo wako.
But today, when I lay my hands on you, now, God is lowering that anger that was inside you to take the bitterness, to hold the evil that was inside your heart. When you meditate, your heart is pain.
Ukiyatafakari moyo wako unaumia. Ukiona mama yako unaona machungu.
When you look at your father, you see pain.
Wengine wajue wazazi wao, aujue baba yako.
Others, they don't know their parents. They don't know your father.
Kosa si ya mama yako, yeye ndiye anajua machungu.
The mistake is not your mother. It's the one who knows the pain.
Kwa nini aliachana na lule mtu?
Why they separated or divorced.
Haikuhusu wewe.
It doesn't concern your father.
Baba yako ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo.
Jesus Christ. It's Jesus Christ. It's Jesus Christ. It's Jesus Christ. Amen.
Papa, leo umenipa hiyo mjumbe kwa ajili ya kumvika mavazi ya heshima na utukufu wako.
Papa, today you have given me the message in order to make her wear the garments of honor and your glory.
Gusa mtoto wako, gusa mtoto wako, gusa mtoto wako, gusa mtoto wako.
Touch your child, touch your child, touch your child, touch your child.
Kuanzia sasa hivi, gusa moyo wake kwa jina la Yesu.
From now, touch his heart in the name of Jesus.
Gusa mtoto wako, muoshe na damu yako, muoshe na damu yako, muoshe na damu yako, muoshe na damu yako, muoshe na damu yako.
Touch your child. Wash with the blood, wash your blood, wash her with your blood, wash her with your blood, wash her with your blood.
Malango yote yaliyokuwa wazi kwa kiburi ninayafunga, ninayafunga.
Every door that was open because I cover them.
Damu yako imuoshe.
Blood, wash her. Amen.
Msamehe Jehova, sikupenda kwake, ni kazi ya shetani, ni chombo ulichopewa.
Forgive her, Lord. She never chose. It's the works of the devil. It's the vessel that you chosen, but the devil is a liar.
Lakini ibilisi ni mwongo, ni mwivu.
Is a accept everyone that came out of her mouth.
Kubali maneno yote iliyotoka kwa kinywa chake ikasababisha shetani wachawi waishike ili kumtesa, ili kumhangaisha.
That caused the devil to use that to make I don't make us
Siku ya leo hiyo neno ulionipa ni kwa ajili ya maisha yake.
today. The grace that you give is because of make us wear glory, make us wear glory, make us wear peace.
Mvika utukufu, mvika utukufu, mvika amani, ondoa hasira kwa jina la Yesu.
Take away anger in the name of Papa, every door, the words of the tongue, curses, I close, I close.
Papa, malango yote ya maneno ya vinywa ya laana ninayafunga, ninayafunga siku ya leo.
Today, I in her life.
Ninasema katika maisha yake, ninafunga haya malango, ninafunga haya malango, hamutamuona tena kwa jina la Yesu.
I close the door. I close the door. Never see again. In the mighty name of every anger that was in her life, give her peace, give her wisdom.
Hasira yote iliyokuwa kwa moyo wake, mupe amani, mupe hekima kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jemadari, tazama mtoto wako amekutambua ya kwamba umenena, umusamehe, umuokoe kwa jina la Yesu.
Commander, look at your child and recognize you that you have spoken. Forgive her, deliver her. In the name of your mighty, righteous you prepare this day to deliver her life.
Wewe ni mkuu, mwaminifu ni wewe uliotayarisha siku ya leo ili kukomboa maisha yake. Hiyo unabii wake kuanzia siku ya leo, hasira yote, maneno yote yaliyoleta machungu unayabadilisha, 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 unayabadilisha kwa jina la Yesu.
The prophecy today, every anger, every word, every you are changing, you are changing, you are changing. In the name of
Kubali Bwana, popote ambapo palipokuwa machungu, ingia kati, ingia kati, uachilie neno siku ya leo, umevika mavazi kwa jina la Yesu.
Lord, wherever bitterness, intervene, Lord, intervene. Release today, start where in the name of Jesus.
Ni mtoto wako, si kupenda kwake, ni kazi ya Ibilisi, lakini wewe Mungu mwenye rehema, mwenye upendo, umemkubali siku ya leo kumhesabu ili kumubadilisha.
Is your child never work but you, Lord, God of mercy, God of love, you accepted today to count her, to change her.
Mlango wote uliokuwa wazi kwa njia ya kiburi tunaifunga, unaweka utiifu na unyenyekevu kwa jina la Yesu.
Every door that was open in the way of pride, we close. We are putting a and humbleness in the name of Jesus Christ. Yes.
Jehova, unayoona dhamiri ya watu, hiyo neno imekuja kwa ajili ya kurejesha watu kwa makosa waliotenda, maneno walionena siku ya leo.
Jehovah, who sees people's conscience, that word has come because to restore people in the mistake that they committed. Every word they spoke. Today, I thank you, Lord, because you have accepted to deliver many in this altar.
Papa, ninakushukuru kwa sababu umekubali kuokoa wingi katika madhabahu haya, wafanye kuwa daraja ya unabii kwa madhabahu haya, wabariki.
Make them to be a bridge of the prophecy in this altar. Bless them.
Ninanena juu ya maisha yake baraka kwa jina la Yesu.
I speak over their life. Blessing in the name of Jesus.
Mwaminifu ni wewe, mugusu, mubadilishi, mugusu, mubadilishi, muvike mavazi ya heshima kwa jina la Yesu.
Faithful is you, Lord. Touch her, change her, touch her, change her. Make her to wear the garment of honor in the name of Jesus.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
You are so good. You are so good. You are so good. You are so good. You are so good.
Kutokujua imepoteza wingi, lakini neno lako ni nuru.
Anoint has misled many, but your word is alive.
Mafunzo yanatupa ufahamu ili tujitambue, ili tujielewe.
Teaching. Give us understanding for us to know, for us to understand.
Ni nani mwingine tutalilia ijapo si wewe?
Who else we can run to is not you.
Maneno yote yaliyotoka kwa kinywa chake Ibilisi akachukua ili kumtesa na kumhangaisha.
Every word that came from our tongue, the devil took so as to make us to suffer.
Siku ya leo kubali Papa, ubadilisha haya maneno.
Today, accept Baba, change this word.
Mimi chombo chako ninaenda kunena juu ya maisha yake.
I'm a vessel. I'm going to speak over our life.
Badilisha, badilisha, badilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Change. Change, Lord. Change. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Amen. Acha niachilie hapo hii vifungu viwili,
The two remaining keys,
Mungu akitupa nafasi tena.
if God will give us another chance, amen.
Amen. Mafunzo mazuri aisha.
Good teaching can never end.
Amfurahie.
Are you not happy?
Kwa nini nyinyi mnapenda niendelee? Si nimeisha. Hii nimehubiri ni dakika mingi.
We have ended our service.
Amen.
Amen.
Hii dakika nimehubiri si ni mingi?
We have taken long.
Eh? Si nimefanya sali moja? Eh?
We have consumed almost an hour.
Si imetosha?
That's enough.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Tuachie hapo tu. Asante.
Thank you.
Acha niachie hapo.
Can we end from there?
Kwa sababu hii nikigusa tena itachukua lisaa lingine.
When I touch on it again, I'll take another hour.
Kwa hiyo nikichukua namba 2 sitaacha, inatakiwa niunganishe yote na 3.
To finish number 2. I'm supposed to connect.
Sasa nitafanya kazi bure.
I'll be What you have eaten a little, may you be satisfied with it.
Ile umekula kidogo ikushibishe. Amen.
Amen.
Sasa nimeombea, inasikia tena Mungu ananyongelesha
Now, I've prayed for those. I hear God speaking to me. The one
wale hawasikiaki,
who they are not listeners, are not obedient
si watifu kwa neno la Mungu.
in the word of God.
Unajua kutoa pia ni utifu.
You know, even giving is obedience.
Mnajua hivyo? Mnajua hivyo?
You know, like that is God.
Si ni Mungu. Tusomee Walawi 27:30 hadi 33.
The book of Leviticus
Nimemaliza tu kwa sababu kuna watu ninaombea saa hii.
27. There are people I'm praying for now.
Uliongea tu kando peke yako ya kwamba
You spoke aside by yourself and said,
mimi natoa sana.
I do give much.
Uliongea tu kwa sababu na mali pana maumivu.
You spoke because of the wealth you have. There is a pain somewhere.
Leo Yesu Kristo ni mlango.
Today, Jesus Christ is a door.
Yesu Kristo ni mlango.
Jesus Christ is a door.
Nitakuombea.
I'll pray for you.
Amen.
Amen.
Mimi sitaitisha watu kwa kuongea kuhusu mimi.
I never request people to preach to you.
Hiyo mimi siwezi kuongea hiyo.
I cannot speak about that.
Hiyo ni kawaida tu.
That is usual.
Yesu Kristo aliongelewa.
Jesus Christ, they spoke about him.
Unajua waliongea kuhusu Yesu wanafunzi.
You know, they spoke about Jesus, the disciples.
Eh? Wanampata na mrembo ambaye alikuwa beautiful.
They found Jesus with them because she was a beautiful lady.
Yesu wanaongea.
Jesus, they spoke about Jesus.
Ayayayaya, wanakuja wanasema huyu mtu ndio kwa maana tumemwambia kule chakula, anasema nimeshashiba.
They came and said, this man, that's why I've told him to eat. He says, he's okay.
Kuna kitu wameshafanya hapa.
There is something they have done with the lady.
Wawili
Two of them. Two of them.
waliongea, lakini haikuongea kwao akusimamisha safari.
They spoke. They are speaking. Never stop the journey.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kuongea kwao akusimamisha safari.
They are speaking. Never stop the journey.
Leo ninaishi mbingu, ninaona watu wanafunguliwa.
Today, I feel heaven. I'm seeing people are delivered.
Hii ni deliverance kubwa.
It is a spiritual deliverance.
Kimwili watu hawaone, lakini kiroho ninaona watu wanafunguliwa.
Physically, people cannot see, but spiritually, I see people delivered.
Hawa nimeombea wazazi wako, injapo wako, enda nyumbani, piga magoti, waombe msamaha.
The one I prayed for. Your parents, if they are living, go, kneel before them, ask forgiveness.
Ni wazazi, ni wazazi.
They are your parents. They are your parents.
Hata kama ni mama kambo, ni mzazi wako, enda muomba msamaha.
Even if his stepmother is your parent, go and ask forgiveness.
Hata kama ni baba kambo, mama yako anamuita my baby, enda muomba msamaha.
Even if it's a stepfather, you call him. Go and ask forgiveness. Amen.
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 Walawi 27:30
Leviticus 27:30.
Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari ndogo ni wa 30.
inasema nini?
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Sikiliza. Ni takatifu kwa Bwana.
It is holy before the Lord.
Kile unachotoa Mungu anakiona kitakatifu.
What you are giving, God count it as holy.
Endelea. Sikiliza tena. 31.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
Kile zaka uliiba, uliokataa kutoa, kama unataka kukomboa,
What you rejected to give, if you want to redeem,
ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake.
you will add
utaongeza sehemu ya 5. Waizi.
percent 15%.
Mama Jo, nimepata waizi wingi. Mungu nibariki, Mungu nibariki. Wewe umeingia, nani alikuingiza hapa? Nani alikuingiza?
Who made you to enter?
Hiyo nguo umevaa ya wizi.
The clothes you are wearing, you stole.
Imwa uingie waizi.
Thieves cannot enter.
Waizi uingie mbinguni.
Thieves cannot enter heaven.
Endelea.
Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Wale wanaotoa Mungu anawaona kwamba ni watakatifu.
Those who give, God sees them that they are holy. Amen.
33.
Hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya.
Angalii.
He never examined.
Ndio kwa maana niliwaambia kwamba hata kama umeenda kufanya usharati, ukikuja kutoa, Mungu angalii.
That's why I told you that even if you have gone to fornicate, when you come to give, God never looks.
Leta ninakula.
Bring it.
Si ni ya Mungu.
It's the Lord.
Mungu angalie. Ndio kwa maana mwanamke aliyokuwa kaba alienda kumumia na manukato.
God never looks. That's why a woman who was a prostitute who went to anoint Jesus.
Yesu akasema dunia yote watakuwa wanaongea kuhusu huyu.
Jesus said, the whole world, they'll be speaking concerning this lady.
Watakatifu walikaa pale.
Holy were all there.
Amen.
Amen.
Kuna mali hauko sawa, lakini ukikuwa mwaminifu, mtiifu kwa kumtambua Mungu.
There is a place you are not okay. But when you are faithful and obedient and recognize the Lord,
Huu mjumbe ya utiifu
the message of obedience,
ni kifunguo.
it is a key. Amen.
Ambie jirani wako ni kifunguo.
Tell your neighbor is a key.
Usione viwango wiko, unajizaraulisha tu, si viwango vyako.
Don't look at the level you are. You despise yourself. It's not your level.
Ukikuwa mtiifu,
When you're obedient,
Wala atambadili, na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu hata kukombolewa.
Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Amen. Clap to Jesus.
Kuna mzee mmoja nadhani ni Thursday,
There is one man, elder man. I think it was on Thursday.
niliwaambiaka alinitaka tu wakati nilikuwa lazima na pesa ya kufanya hii kitu, na pesa nilikuwa nayo iliisha, nikaona akapika.
I told you, he called me when I was in need of money. And the man that I had, as I saw him calling.
Baada ya mama Pamela alikuja kuchukua pesa ya chakula, nilibaki sina.
I remained without money.
Nikasikia simu, papa uko wapi? Nikasema niko kwa duka. Pamela anatoka hivi, pesa imeingia.
Amen.
Nikahesabu, nikahesabu, nikahesabu kwa duka.
I counted the money in the shop.
Akasema, nikaomba, akaniambia papa, hii nilisema Mungu ameniambia kwa mafunzo ulitufunzaka, sijawahi kutoa, ninakuwaka mgumu kutoa, hata kanisa nilikuwa, lakini leo ninatoa.
He said, I prayed. He told me, Papa, this one, God had told me, in the teaching you have been teaching us, I've never given. I'm so hard in giving, even in the church where I was. But today, I must give.
Wagumu wako hapa, waizi wako hapa.
There are people, robbers are here.
Sasa waizi leo Mungu anasema muongeze na namba 5
Now, robbers today, God says, add 15%.
kuliko utoe 10%, lipa 15.
Instead of giving 10%, pay 15%.
Sasa
Now,
nikaomba, nikabeba yake nikamrudisha.
I prayed. And I gave pastor, said, Papa,
Akasema hapana papa, toa ya Mungu, usiponipa mimi siibebi.
remove 10%. When you don't give me, the others,
Kuna wengine wanaleta ya business, naomba namupa, anatoka. Siwezi kukuomba. Kutoa ni mo.
to give is a heart.
Nilipotoa Thursday tulikuwa na mkutano mahali ya wachungaji.
When I removed 10% on Thursday, we had a meeting somewhere, pastor's meeting. I came back,
Nikarudi naenda tu mguu, nimefika hivi, akasema papa, nilikuwa nakutafuta.
I reached and said, I was looking for you.
Angalia hii mashine.
Look upon the machine.
Hii mashine ilikuwa ni ndoto kwangu.
The machine was a dream to me to get.
Hii ni jibu ya maombi yako.
It is an answer of your prayer.
Ninataka unene jambo.
I want you to speak something.
Amen.
Amen.
Hiyo imebaki ugonjwa wake.
It has remained to be the sickness.
Inakuwa alo papa, nitume kwa hii namba.
It is now. Hello, Papa. Can I send in this number or not?
Na usitume kwa 011, tuma kwa hii. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Shangilia Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako.
Shout to the Lord. Take your offering, take your offering, please.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Mgonjwa kuja nikombee. Kama wewe ni mgonjwa kuja nikombee tu. Kuna waizi wa chekumi hapa.
There are robbers of 10% here.
Waizi
10%, robbers of 10%.
wako, waizi waweka mikono juu.
If you robbed God, please put your hand up.
Leta basha, leta basha, wapee waizi. Jumapili walipe.
On Sunday, please pay with penalty of 15%.
Wapee, leta niombe kwa sababu ni neno la Mungu na itakuwa njia Mungu atawabariki.
It is God's word, and it will be the way God will bless you.
Ni neno ambalo Mungu ameongea kwa madhabahu.
It's the word God has spoken in this altar.
Kwa hiyo usione kwamba kile unachopata
Don't think that what you are getting,
itamaliza shida zako.
it will end your problems.
Kile unachopanda ndicho kitaota ili kimaliza shida zako.
What you are planting is what will grow to end your problems. Amen.
Kwa hiyo viwango unavyoona si viwango vyako.
Now the level you are seeing, not your level.
Mungu kuhusu hiyo jambo anasema mnijaribu, na si tabia yangu kufunza sana hivyo vitu.
Concerning the issue, he says, test me. And not my character to teach so much concerning giving.
Huwa nasoma miandiko hivyo niache.
I do read the scripture and I leave it.
Waizi, acha mimi mwenyewe nipewe waizi.
Robert,
Wewe ndio wa kwanza. Nani anawaingiza katika hii kazi?
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Waizi ni wingi, wamevaa
we are many.
siwezi kueleza,
nguo. Waizi,
Robbers, robbers.
siwezi kueleza.
Mungu amekuona.
God have seen you.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Waizi,
Robbers.
Ametenda maajabu,
waizi ni neno la Mungu.
ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Mwizi
siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
waizi,
Ametenda maajabu,
waizi, kama huko usiogope. Mungu ameongea, ana kusudi.
ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Ni neno la Mungu.
siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza.
Kuwa mtiifu kwa kile umesikia.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Bwana ametenda maajabu,
Yes.
siwezi,
Yes. Pokea uponyaji
siwezi.
kwa jina la Yesu.
Ametenda maajabu Bwana,
Pokea uponyaji. Gusa mtoto huyu.
siwezi kueleza.
Madhabahu haya
Ametenda,
mlango wote uliokuwa wazi ninaifunga kwa jina la
Door that was open. We close now.
ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Yes. Pokea uponyaji. Kwa magonjwa si sehemu yako.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Pokea uponyaji. Mguso
Touch
kwa jina la Yesu.
Ametenda maajabu,
in the name of Jesus Christ.
Pokea uponyaji.
Receive your healing.
Pokea uponyaji.
ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Inaachilia uponyaji wako. Receive it.
Yeah.
Mguso.
siwezi kueleza Bwana, siwezi kueleza.
Pokea uponyaji. Pokea.
Umetenda maajabu kwangu nami siwezi kueleza.
Pokea. Pokea. Pokea.
Receive your healing.
Pokea.
Ametenda maajabu, ametenda,
Pokea. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
Siwezi kueleza.
Enda.
Siwezi kueleza.
Enda.
Siwezi.
Enda.
Ametenda.
Mwachilie huyu.
Ametenda.
Out. Out.
Oh, nami siwezi kueleza.
Ninaachilia fire. Ninaachilia fire. Kwa miguu yake. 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 Ninaachilia fire.
Siwezi kueleza.
Agano yote. Ninaachilia fire.
Ametenda.
Mwachilie.
Oh, Bwana.
Mwachilie. Mwachilie.
Ametenda.
Mwachilie.
Tena maajabu.
Mwachilie. Mwachilie.
Nami siwezi kueleza. Siwezi.
We. Enda.
Oh, tena maajabu.
Enda. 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 Enda.
Umetenda maajabu Yesu, nami siwezi kueleza, siwezi kutamka, siwezi kueleza Yesu, maajabu na makuu umenitendea, umenitendea Yesu, maajabu na makuu ulionitendea kuanza utoto hadi ujana, ni maajabu yako Mfalme, siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Enda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Enda. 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 Enda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Enda. Enda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe mwachilie sasa.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Mwachilie sasa. Mwachilie msichana. Mwachilie msichana. Inaachilia moto sasa. Kwa tumbo lake.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Kwa tumbo lake. Kwa tumbo lake. Kwa tumbo lake. Kwa tumbo lake. Inaachilia moto. Kwa tumbo lake. Chochote alichokula kwa tumbo lake.
Ametenda maajabu,
Inaachilia moto. Inaachilia moto. Inaachilia moto. Inaachilia moto. Inaachilia moto. Inaachilia moto. Inaachilia moto.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Enda. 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 Kwa jina la Yesu.
siwezi kueleza,
Jina la Yesu.
siwezi kueleza.
Enda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Enda. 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 Enda.
Ametenda
Enda.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Siwezi kueleza,
Kwa jina la Yesu.
In the name of
Kwa jina la Yesu.
In the name of
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ametenda
Kwa jina la Yesu.
Bwana, ametenda,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
nami siwezi kueleza,
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
siwezi kueleza,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
siwezi kueleza.
Receive it.
Ametenda maajabu.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Receive it.
Pokea.
Kwa jina la Yesu. Pokea.
Ametenda
Receive.
Pokea.
Receive.
maajabu, nami siwezi kueleza,
Pokea. Pokea uponyaji.
Receive your healing.
Ya magonjwa si sehemu yako.
siwezi kueleza,
Not your portion.
Receive it.
siwezi kueleza.
Pokea uponyaji.
Receive your healing.
Ametenda
Pokea uponyaji.
Receive your healing.
maajabu, nami siwezi kueleza.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Jehovah.
Huyo ni daktari Mungu.
Ametenda
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Receive your healing. In the name of Jesus.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda
Asante Jehova.
maajabu, Bwana ametenda
Asante Mungu mkuu. Agano yote, agano yote ninaibomoa, ninaibadilisha, naachilie uhai, naachilie uhai kwa maisha yake.
maajabu, nami siwezi kueleza,
Agano yao, agano yao ninaibomoa, agano yao ninaihamisha, agano yao ninaibadilisha. Kuanzia sasa mumwachilie, mumwachilie roho yote ya kuzimu, roho yote ya kaburi, mumwachilie.
siwezi kueleza. Ametenda tena maajabu, nami siwezi kueleza,
Pokea neema, pokea neema, pokea neema,
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Nami siwezi kueleza.
Pigia Yesu makofi.
Clap.
Jumapili ya kwanza kushiriki na sisi, inua mkono juu.
First Sunday to worship with us, please raise up your hand.
Jumapili ya kwanza inua mkono juu.
First Sunday to worship with us.